Ni jioni nyingine njema ambapo tunakutana tena. Hujambo popote ulipo, naitwa Marie Yambo. Viwango vya joto vinazidi kupanda nyuzi 35 katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, 30 katika maeneo ukanda wa pwani. Maeneo yaliyosalia viwango vya joto vitakuwa kati ya nyuzi 25 na 28 kuashiria kwamba kutakuwa na joto jingi hapo kesho. Lakini kabla ya maelezo zaidi, tuangazie hali itakavyokuwa usiku wa leo, na ni kwamba ni anga kavu kote nchini na ni hali ambayo tutaamkia hapo kesho asubuhi kutoka sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi hadi katika maeneo ya ukanda wa pwani, hapa Nairobi sehemu za kati, vile vile katika sehemu za Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, Turkana na sehemu za Samburu. Vile vile nyakati za mchana kutakuwa na vipindi vya jua kote nchini, ila maeneo ya Narok, sehemu za Kericho na vile vile Kisii, baadhi ya maeneo hayo yanatarajiwa kupata mvua na ngurumo za radi. Viwango vya joto vya chini vitakuwa nyuzi 23 katika sehemu za Mandera na pia maeneo ya Lodwar, lakini nyakati za mchana vitaongezeka na kufikia nyuzi 35 katika maeneo hayo sawia na sehemu za Garissa. Hapa Nairobi vitakuwa kati ya nyuzi 26 na 16, ilhali katika maeneo ya ukanda pwani 31 katika maeneo ya Lamu, vile vile Mombasa na Voi. Na basi kwa hayo machache na hitimisha utabiri wa hali ya hewa jioni ya leo. Tupatane hapo kesho palipo na majaliwa. Kwaheri.